Ninaomba sasa nikuhubirie. Kama una daftari na una kalamu, unaweza ukaandika. Kichwa cha somo letu ni ukimheshimu Mungu utaheshimishwa.
Amen.
Ukimheshimu Mungu utaheshimishwa.
Utaheshimishwa.
Mpe mkono jirani yako, mwambie ukimheshimu Mungu
Ukimheshimu Mungu, amesema mpe, ukimheshimu Mungu utaheshimishwa.
utaheshimishwa. Ukimheshimu Mungu utaheshimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hajampa mkono jirani yake, mpe mkono, mwambie ukimheshimu Mungu, Mungu atakuheshimu.
Ukimheshimu Mungu, Mungu atakuheshimu.
Ukimheshimu Mungu, Mungu atasababisha uheshimiwe
Ukimheshimu Mungu, Mungu atasababisha kwenye maisha yako.
kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo heshima kubwa mbele za Mungu kwamba Mungu akupe heshima, ukawe ni mtu ambaye unaheshimiwa. Askofu wetu Mchungaji Mathayo ni mtu ambaye ni kielelezo cha kuwa mtu anayemheshimu Mungu, lakini ni kielelezo pia cha watu ambao Mungu amewaheshimisha, ambao Mungu amesababisha waheshimiwe kwenye maisha yao. Ninarejea katika maandiko matakatifu, Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili, nitasoma mstari wa 30. Ungeweza kuanzia nyuma kidogo, lakini naomba niende na wakati na niweze kukimbizana na wakati, ni maelezo marefu. Samueli wa kwanza sura ya pili, ninaomba nisomee mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa si kitu. Sema na mimi, wanaoniheshimu
Wanaoniheshimu nitawaheshimu, wanaonidharau nitawahesabu.
nitawaheshimu, wanaonidharau nitawahesabu kuwa si kitu. Nimesimama mbele yako, ni maombi yangu kwa Mungu kwamba Mungu akupe heshima, ukawe ni mtu unayeheshimiwa na Mungu, ukawe ni mtu ambaye Mungu akikutazama, Mungu anakuheshimu. Mungu anaona sababu ya wewe kupata heshima kwa sababu ni mtu unayemheshimu Mungu. Kwa hiyo heshima ni kitu kinachotokana na malipo. Heshima ni kitu kinachorudishwa. Heshima ni reciprocal, ni kitu ambacho unakitenda alafu kikakurudia. Nikimheshimu baba yangu hapa ataniheshimu. Nilipokuja kwake nilionyesha heshima na unyenyekevu kwa askofu wangu, na kwa hiyo ananiheshimu kwa sababu nimeonyesha heshima. Mtoto anayemheshimu mzazi wake, mzazi wake atamheshimu. Mwanafunzi anayemheshimu mwalimu, mwalimu atamheshimu. Mfanyakazi anayemheshimu bosi wake, bosi wake atamheshimu. Mungu anasema, nina wanaoniheshimu nitawaheshimu.
Amen.
Nimesimama mbele yako kwa unyenyekevu kwamba tunahitaji kumheshimu Mungu kama tunataka tuheshimiwe. Ijumaa tulikuwepo mahali hapa, na moja ya vitu tulivyokuwa tunaviombea ni kupata heshima. Tuliombea wanandoa kupata heshima kwa mume wako, kupata heshima kwa mkeo. Tuliombea wanafamilia kupata heshima kwa watoto wako. Tuliombea wafanyakazi kupata heshima kwenye kazi yako, kwenye kibarua chako na mahali popote ambapo unakuwa. Tunategemea kama umeokoka na unamtumainia Mungu, Mungu ataachilia heshima juu yako na utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nini maana ya kuheshimiwa? Kuheshimiwa ni kitendo cha kutambua na kuonyesha thamani, kuonyesha utukufu au hadhi juu ya mtu au juu ya nafasi au juu ya kitu. Kwa hiyo baba yetu aliposimama mahali hapa, alipokaa mahali hapa, ni mtu tunamuita baba askofu, tunamuita mchungaji, tunamuita baba yetu. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye sisi tunamheshimu. Nafasi mahali alipokaa kwenye kiti hapa ni kiti cha heshima, tumekiweka mbele. Tumeweka viti vya wazee. Kuna vitu ambavyo tunaviheshimu, kuna nguo za heshima, kuna mavazi ya heshima, kuna vitu vya heshima ambavyo viko kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tumekuja kufundisha wanafunzi kwamba heshima ni kitendo cha kutambua hadhi au kuonyesha thamani, kuonyesha utukufu juu ya mtu, kwamba huyu mtu ninamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Heshima ni jambo la kiroho. Heshima ni kitu cha kifalme. Heshima ni kitu cha mamlaka. Ukisikia watu wote wanaongelea heshima, Nikiingia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, kuna protokoli za kuingia kwenye ofisi ya mkoa. Kiingia kanisani, kuna heshima ambayo inatakiwa nijue sasa hapa nimeingia kanisani, nimeingia ibadani. Nikiingia nyumbani mwa Mungu, kuna protokali ambazo natakiwa nijue kwamba huku ninaingia mahali sahihi. Kiingia kwenye eneo la jeshi, kiingia kwenye kituo cha polisi, ukienda shuleni, ukienda kwenye mazingira ya shule, ukiingia kwenye ofisi ya mwalimu mkuu, ukienda kwenye ofisi ya mwalimu wa nidhamu, ni lazima ujue kwamba hapa ninaingia mahali fulani panahitaji heshima. Kwa hiyo nitaka niwaeleze kwamba heshima ni jambo la kiroho ambalo linatokana na kule mbinguni, kwamba mbinguni kwenye kiti cha Mungu cha enzi ni mahali ambapo kuna protokali za heshima. Heshima sio kitu cha nadharia. Heshima ni kitu halisi, ni tangible, ni kitu ambacho kina nguvu. Heshima ina nguvu. Hapa akiingia rais kwa ajili ya heshima yake, utaona ile nguvu ya heshima yake inaanza kutenda kazi. Heshima ina utiisho, heshima ina mamlaka, heshima ina uwezo wa kutiisha watu na kujua kumbe mchungaji yupo, kumbe baba nyumbani yupo, kumbe hapa ameingia. Heshima ni kitu halisi, ni kitu kinachoonekana. Heshima ina jina. Heshima tunaposema baba askofu, tunataja jina la heshima yake. Ukimvunjia heshima tunasema umemdharau askofu, umedharau jina lake, umedharau utukufu wake. Ndio maana niliposimama mahali hapa nimesema baba askofu, mchungaji Dr. Mathayo Suji, aliniambia nataka kusomea udaktari PhD. Tuna kitu ambacho unakisema. Akija diwani hapa tutasema mheshimiwa diwani, akija mbunge tutasema mheshimiwa mbunge. Usipoweka lile neno heshima, huyu mtu atasema hawa watu wamenidharau. Mheshimiwa hakimu, mtukufu rais, His Excellency, Excellency, Royal Majesty, ni maneno ambayo yanaonyesha cheo na utukufu. Tunapoinua mikono yetu juu, tunasema wewe ni Mungu, umejaa heshima, umejaa utukufu, umejaa mamlaka. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Ni Mungu uliyejaa heshima na adhama na mamlaka na utukufu na azama na hazina, vyote ni vyako. Wewe ndiwe Mungu uliyeumba. Tunataja majina ya heshima ya Mungu.
Haleluya.
Kwa hiyo ninataka niwafundishe. Unasema mheshimiwa baba askofu, mheshimiwa mchungaji, mheshimiwa mbunge, mwalimu, mtukufu rais. Kuna maneno ambayo tunatakiwa kujua kwamba haya ni maneno ya heshima. Heshima ya jina, heshima ina nafasi. Kwa hiyo tukiweka kiti mbele mahali hapa, tunasema hiki ni kiti cha heshima. Heshima ina mavazi, tunasema haya ni mavazi ya heshima. Kuna mavazi ya jeshi, kuna heshima ni kitu halisi na ni eneo ambalo nitamani asubuhi ya leo nikueleze mahali tunapopasoma. Ni maneno ambayo Mungu anamtuma nabii wake anayeitwa Samueli aende kumweleza mtu mmoja alikuwa anaitwa Kuhani Eli. Kuhani Eli na nyumba yake walionyesha kutomuheshimu Mungu, hawakuheshimu dhabihu zilizokuwa zinatolewa na watoto wake. Walikuwa wanaenda wanagabaza, wananajisi sadaka za watu walizokuwa wanazileta madhabahuni, wakalala na watu ambao walikuwa ni washirika wa madhabahu ile, wakawatongoza wanawake, wakavunja heshima ya madhabahu, wakawa ni watu waovu. Mungu akakasirika, na Mungu akatuma kwa neno la Samueli kwamba nenda umwambie Eli kwamba nilikuwa mimi Mungu nimeahidi juu ya nyumba yake kwamba watakuwa kwenye nafasi ya ukuhani wa milele, lakini jambo hili nalipotelee mbali. Nimesimama mbele yako asubuhi ya leo kumwomba Mungu juu yako kwamba Mungu anategemea familia zetu, nyumba zetu, maisha yetu yawe ni maisha yenye kumheshimu Mungu. Mungu anatuangalia kama familia, Mungu anatuangalia kama wanandoa, Mungu anatuangalia kama watu wake, Mungu anatuangalia kama makuhani wake, Mungu anatuangalia kwamba tutasimama kwenye nafasi ambayo Mungu alikusudia. Na kwa hiyo Mungu akasema hili jambo nalipotelee mbali. Kuna watu ambao Mungu akiwabariki kwenye maisha yao, akawapa heshima, akawapa nafasi, wanamwacha Mungu, wanamnajisi Mungu, wanaenda huku na huku, hawamkumbuki huyo Mungu. Hiyo ni dharau, kwa sababu Mungu alikubariki. Kila ambaye Kuweka kwenye nafasi kwa nini unataka kuniheshimu? Mungu asubuhi ya leo atupe neema ya kutambua nafasi ya Mungu. Sasa kwa ajili ya muda, ninaomba nisomee maandiko niweze kuona kama tutaenda na muda. Malaki sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Malaki ni nabii wa Bwana ambaye aliitwa kwa ajili ya urejesho. Watu hawa walipokuwa wamerudi kwenye nchi ya ahadi, Mungu aliwaweka kwa makusudi na aliita hawa watu ili waweze kutoa maneno ya kuwahasi Hagai, Zekaria pamoja na Malaki, ili waweze kuwasihi watu kwa ajili ya ujenzi wa hekalu na kwa ajili ya urejesho wa ibada. Malaki sura ya kwanza na mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mwana uheshimu baba yako na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mungu anagombana na watu ambao alikuwa amewarejesha kwenye kusudi ili waweze kumtumikia na waweze kutengeneza ibada na mambo yao. Sasa nawauliza, kama mimi ni Mungu wenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni Bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi hawauliza ninyi, enyi makuhani mnaodharau jina langu, nanyi mwasema tumekudharau jina lako kwa jinsi gani? Nimetumwa kwako asubuhi ya leo, mpendwa unayemsikiliza. Mungu anakuuliza asubuhi ya leo kwamba kama Mungu ni Mungu wako, heshima yake Mungu iko wapi? Mungu anauliza kanisa la leo kwamba hiyo heshima ya ibada, hiyo heshima ya utukufu wa Mungu iko wapi? Mungu anawauliza wana DNPC DONGOBESH, kitakachozuia sisi baraka zetu kwenye maisha yetu, kinachosababisha Mungu asikujibu maombi yako, si kwa sababu Mungu asikii maombi yako, bali ni kwa sababu haujaonyesha heshima. Halo? Kama hatutaonyesha heshima kwa Mungu, kama hatutaonyesha kicho mbele za Mungu, Mungu hatatuheshimu. Na mimi nimekuja kukuonya na nimekuja kukukumbusha, kama vile ambavyo mtoto asiyekuwa na heshima kwa wazazi wake hawezi akapokea vitu vizuri kutoka kwa wazazi wake, na ndivyo ilivyo pia kwa Mungu wetu. Kama hatutamheshimu Mungu, basi Mungu hatatuheshimu. Malaki sura ya 2 na mstari wa 9, neno la Mungu inasema, Malaki sura ya 2, nasoma Biblia. Malaki sura ya 2, au some Biblia au andiki au na rekodi. Basi rekodi kama hufanyi yote haya. Malaki sura ya 2 na mstari wa 9, neno la Mungu inasema, kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na wanyonge mbele za watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mwampendelea watu katika sheria. Tusipomheshimu Mungu, Mungu hata tuheshimu. Mungu akubariki siku ya leo. Mungu akukumbushe, unapima mama ntilie siku za kazi zako. Siku ya ibada ya Mungu unakuja unavyotaka, Mungu atakupa heshima. Utakuwa ni mtu ambaye unakosa heshima mbele za watu, na utajiuliza hii heshima inapotelea wapi? Sasa ngoja nijichomoe huko. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 20 na 21, nitaomba usome mwenyewe, lakini ngoja niende kwenye kufundisha. Ninafundisha juu ya kwamba ukimheshimu Mungu, Mungu atakuheshimisha. Na nimekuja kukuombea siku ya leo kwa kumheshimu. Na wapendwa, ninawaeleza mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, yani mimi nimetoka huko kijijini kwetu, lakini baba yetu alikuwa ni mtu anayemcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu anayempenda Mungu, na Mungu alimbariki katika kizazi chake. Na nimeona baraka za watu wanaomheshimu Mungu kwenye maisha yao. Nimekuja kushuhudia, inawezekana ni kijana, inawezekana ni mwanafunzi bado unasoma, inawezekana ni binti, inawezekana ni mama umeingia kwenye ndoa. Hebu amua kumheshimu Mungu. Nitaka niseti kesi moja hapa ya mtu ambaye alionyesha heshima kwa Mungu, anaitwa Mordekai. Kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 3 wa 9. Ngoja niokoe muda. Biblia inasema kitabu cha Esther sura ya 6, nitasoma mstari wa 3, nitaruka, nitasoma mstari wa 6 Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili hayo. Watumwa wa mfalme waliomhudumia wakamwambia hakuna alichofanyiwa. Mordekai alitenda mambo mazuri juu ya mfalme Ahasuero, kumwokoa dhidi ya watu waliokuwa wametaka kumwangamiza. Na huyu mtu alipotenda jambo jema, hakuna jambo la heshima la kifalme ambalo alitendewa. Nimekuja mbele za kanisa kuwaeleza jambo lolote la Mungu tunalolitenda, lazima Mungu ataturejeshea heshima ambayo tulionyesha kwa Mungu. Sadaka tunazozitoa kwa Mungu kwa ajili ya kumheshimu Mungu, Mungu atarejesha heshima juu yetu. Mungu anadai heshima ionekane. Kama wanadamu wanaweza wakakumbuka wanadamu wenzao kwamba ni jambo gani Mordekai alilolitenda. Sasa kwenye mstari wa 6 Biblia inasema, Esta sura ya 6 inasoma mstari wa 6 mpaka wa 9. Esta sura ya 6 mstari wa 6. Basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, afanyiwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme. Kumbe heshima ina mavazi, si ndio jamani? Ukipewa cheo cha kikuhani kuna mavazi ya kikuhani unapewa. Akasema na aletewe mavazi ya kifalme ambaye mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme apenda mwenyewe, ambaye ametiwa taji la kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo mwa maakida wa mfalme mstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mji na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa yule mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu. Asubuhi ya leo ninasema na kanisa, Mungu anapenda kutuheshimisha. Mungu anatamani alete utukufu wetu juu ya maisha yetu. Mungu anatamani uwe ni mama unayeheshimiwa. Mungu anatamani uwe ni baba ambaye kwenye ndoa yako unaheshimiwa. Mungu anataka tuwe wanajamii ambao tunaheshimiwa, lakini Mungu kitu cha kwanza anataka kwanza umheshimu huyo Mungu. Mungu anauliza, mfalme anauliza, ni kitu gani ambacho mtu anayeheshimiwa anatakiwa afanyiwe? Na Mungu asubuhi ya leo amenituma kwamba Mungu ukimheshimu, Mungu atainua heshima juu yako. Warumi sura ya 13 na ule mstari wa 7. Vitu ambavyo vinaonyesha kwamba tukionyesha heshima na katika maisha ya kawaida Mungu atatuheshimu. Tukiwa ni watu tunaojiheshimu, Mungu atatuheshimisha. Warumi sura ya 13 mstari wa 7, Biblia inasema wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi. Kwa hiyo Mungu anatuagiza kama tunataka kupata heshima ni lazima tutimize. Heshima ni matokeo ya kitu. Anasema mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Kama unataka kupata heshima ni lazima uhakikishe watu wanaotakiwa kuheshimiwa unawaheshimu. Wewe ni mwanafunzi unasoma huko shuleni, kuna kaka mkuu, kuna dada mkuu, kuna monta darasani. Hakikisha unaonyesha heshima juu yao. Ni nani kaka mkuu kanisani? Kuna kaka mkuu kanisani? Head boy, head girl. Yupo? Yupo. Kuna monta humu. Bwana, Mungu akubariki sana. Hebu simama hapo. Njoo, njoo, njoo. Huyu ni monta darasani. Kwa hiyo Biblia inatuagiza kwamba huyu mtu kama ni monta ni lazima umheshimu, kwa sababu Mungu amemwekea cheo cha monta, usimdharau. Nilipokuja hapa kanisani nimeona watoto wanafanya fujo. Mungu akubariki sana. Monta, Mungu akushukuru. Mungu akuinue zaidi. Nimeona kijana amesimama pale na fimbo, anawarudisha wanafunzi wenzake na wengine wanamkatalia hawaja. Hilo ni kosa mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anataka umheshimu mtu yeyote ambaye Mungu ameweka heshima juu